Endelea na kipindi hiki cha maonyesho ya madini na PPR, na leo nimetembelea banda la Wakala wa Majengo Tanzania, moja ya mabanda mazuri sana katika maonyesho haya. Kama mnavyoweza kuona kule ndani, humo ndani zimejaa models na models za kazi nzuri ya TBA ambayo imekuwa ikifanya, lakini pia hata ukutani mnaweza mkaona majengo mbalimbali ambayo TBA imekuwa ikifanya. Kiukweli katika upande wa majengo hapa nchini Tanzania, tukubali tukatae, TBA ndio baba lao. Kuna ofisa wa TBA atajitambulisha, alafu atutambulishe kidogo ndani ya TBA kwenye maonyesho ya madini. TBA mmetuletea nini?
Asante, naitwa Fredrick Kalinga, ni meneja mawasiliano kwa umma na masoko wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Hapa kwenye maonyesho haya ya madini, maonyesho ya tano, tumekuja na miradi mbalimbali ambayo tunaonyesha wananchi ambao tunaitekeleza katika maeneo mbalimbali. Mathalani tuna miradi ambayo tunatekeleza hapa katika mkoa wa Geita, ambapo kuna miradi ya ujenzi wa majengo ya ofisi mbalimbali, ambapo katika mkoa wa Geita tumejenga wastani kama majengo 7 ya ofisi mbalimbali. Mfano tuna ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, tuna ofisi ya wakuu wa wilaya Mbogwe na Nyang'hwale, tuna majengo mawili ya TANESCO Chato na hapa Geita mjini, lakini vile vile tuna ujenzi wa soko la mnada wa mifugo na nyumba ya makazi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini tuna upande wa pili hapa tunaonyesha miradi ambayo inatekelezwa katika sekta ya afya, ambapo tumejenga jumla ya majengo matano katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, lakini tumejenga majengo matatu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita. Lakini sambamba na miradi hiyo tuna models ambazo zinaonyesha miradi mbalimbali. Mfano hii hapa ni model ambayo inaonyesha mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi, ambapo jengo limeshakamilika na linaonekana kama linavyoonekana kwenye lile bango pale. Lakini hii hapa, hii ni ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni nyumba ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Hii ni modo yake inaonyesha na jengo lile limeshakamilika pale. Kwa hiyo tunapokuja tuna modo, lakini pia tuna mabango yanatusaidia sisi models kueleza wananchi kwamba jengo kama lipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, litakapokamilika litakuwa lina muonekano gani. Mathalan haya majengo mawili ambayo nimeonyesha yalikuwa yanatumika kuwaelezea wananchi jinsi ambavyo majengo haya yatakapokamilika yataonekana wakati majengo yale yakiwa yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Naomba tu nichukue nafasi hii pia kumkaribisha Upendo Palian ili aweze kuwapitisha katika maeneo mengine ambayo tunaonyesha wananchi.
Kwa jina naitwa Upendo Palian, ni afisa mawasiliano kutoka TBA. TBA inatekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa nyumba 3500 kama unavyoona hapa kwenye picha, ambao ni mradi unatekelezwa katika jiji la Dodoma, sehemu inaitwa Nzuguni, na katika mji huu utajengwa nyumba za ghorofa na nyumba za chini. Pia katika eneo hili kutakuwa na shule za chekechea, pia kutakuwa na sehemu kwa ajili ya michezo ya watoto, kutakuwa na kituo cha polisi, pia kutakuwa na maduka makubwa. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wananchi wa hapa Geita waje kujionea.
Haya ni majengo tofauti kwa ajili ya watumishi wa serikali. Baada ya mji wa Dodoma, kama tulivyo design kwenye mji wa Dodoma, sasa zile nyumba zimeanza kujengwa kidogo kidogo. Na sasa hivi tumeshajenga nyumba 150 na tunategemea kukamilisha kadri mwaka wa fedha utakavyokuwa, tunavyopata fedha ndio tutakuwa tunaendelea na ujenzi. Na nyumba hizi zinasambazwa kutoka Dodoma, si Dodoma tu peke yake, kila mkoa zitafika. Kwa mfano tunaonyesha mifano hapa, tumeshajenga nyumba zingine Tanga, Morogoro, Chalinze na hapa Geita tumejenga nyumba 10. Kwa hiyo ni nyumba mbalimbali. Na hizi ni nyumba ambazo katika mwendelezo wa majengo hayo, haya yamejengwa maeneo ya Masaki ambayo tunaita Canadian Village. Ni jengo ghorofa 8 ambayo itakuwa kwa ajili ya watumishi wa serikali. Na hili hapa jengo la chini ni majengo ambayo yamejengwa Magomeni Kota. Baada ya kujenga yale majengo ya wakazi, sasa hivi tunajenga nyumba zingine kwa ajili ya watumishi wa serikali.
Watazamaji, ndani ya banda hili la Wakala wa Majengo pia tunaweza tukaona mitambo na vifaa. Kiukweli TBA wanatisha kwa mitambo na vifaa. Kinachofanya wakandarasi wa Tanzania washindwe kupata kandarasi kubwa za ujenzi. Makampuni makubwa ya ujenzi mnaona ni makampuni kutoka nje ya nchi. Sio kwamba hatupendi makampuni ya Watanzania kupata kazi kubwa za Kitanzania, bali kiukweli kabisa Vifaa vya ujenzi ni gharama. Kwa hiyo makampuni mengi ya Tanzania hayana uwezo wa kumiliki vifaa vya ujenzi. TBA mmeona wanaweza kwa sababu pia wana vifaa kama mnavyoviona hapo. Mavifaa na mavifaa, mamitambo na mamitambo. Kiukweli TBA ni mkombozi mkubwa sana. Sasa tuko eneo jingine tena TBA, kuna ofisa wa TBA atanitambulisha baadhi ya miradi ya TBA.
Asante. Mi naitwa Henry Eric Staila ambaye ni mhandisi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tupo hapa katika banda la TBA kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya teknolojia ya madini ambayo yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili hapa mjini Geita. So tunawakaribisha Watanzania wote, na wakifika katika banda letu watapata kufahamu kuhusiana na shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ikiwemo ubunifu wa majengo ya mji wa serikali almaarufu kama Government City, majengo ambayo yanajengwa kule katika eneo la Mtumba jijini Dodoma. Kiujumla mji wa serikali una majengo 28 kwa maana ya majengo ya wizara yakiwa 24 na majengo ya taasisi yakiwa 4. Na ubunifu wa majengo yote umefanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA kwa kutumia wataalamu wake wa ndani, na maanisha architects ama wasanifu majengo, engineers ama wahandisi, tuna wakadiriaji majenzi kama ambao wanafahamika pia kama quantity surveyors, tuna land surveyors na watu wengine. Lakini sasa hivi katika hatua ya utekelezaji wa mradi, TBA amepata nafasi ya kuwa msimamizi katika majengo 16, kwa maana ya 13 yakiwa majengo ya wizara na majengo matatu yakiwa ni majengo ya taasisi. Lakini pia TBA anajenga jengo la Wizara ya Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma, Management na Utawala Bora, ambako mpaka hivi sasa amefikia asilimia 68 ya utekelezaji wa mradi. Na jengo lenyewe ndo kama linavyoonekana hivi, tayari tushaanza kufanya finishing kwa maana ya plaster, skimming tayari ishafanyika na muda si mrefu tutakuwa tunaikamilisha hili jengo. Lakini kitu ambacho labda naweza nikawafahamisha tena watazamaji ni kwamba ubunifu kama nilivyosema kwamba ulifanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, na wakati tunafanya ubunifu wa haya majengo, hasa majengo ya wizara, tuliyagawa katika makundi makuu matatu. Kuna kundi la kwanza ambao tumeliita kama prototype 1 ambao lina majengo 9, lakini tuna kundi la pili ambao tumeliita prototype 2 ambayo ina majengo 11, lakini pia tuna majengo katika kundi la tatu ama prototype 3 ambayo ina majengo 4. Kwa ujumla ukijumlisha majengo 9, 11 na yale 4 unapata majengo 24 ya wizara. Lakini pia tuna majengo mengine ya taasisi za serikali ikiwemo taasisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, taasisi ya mamlaka ya serikali mtandao almaarufu kama IGA, lakini pia tuna taasisi ya wakili mkuu wa serikali, lakini pia tuna taasisi ya tume ya utumishi wa umma ambao bado ujenzi wake haujaanza, lakini uko katika stage za mwisho za tendering. Ukishakamilika basi hatua za ujenzi zitaanza mara moja. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kwa hayo tuliyasikia, kiukweli ukizungumzia ujenzi kwenye serikali ya Tanzania unazungumzia TBA. Tuwapeleke basi mkashuhudie ziara ya waziri wa madini Mheshimiwa Biteko akitembelea banda la TBA.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi banda la Wakala wa Majengo Tanzania TBA.
Na mgeni rasmi. Tumsikilize mhusika banda hili akitoa maelezo mafupi.
Hapa tunaonyesha miradi mbalimbali ambayo tumefanya upande wa consultants kwa maana ya ushauri, ujenzi pamoja na utunzaji wa miti ya serikali. Hapa ni miradi ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Geita kwa maana ya majengo ya ofisi, ambapo tuna ofisi mbalimbali, lakini bango la pili tunaonyesha majengo ambayo tunajenga kwenye sekta ya afya, lakini hapa tuna miradi mbalimbali ambayo tunaonyesha ambayo inatekelezwa katika kanda hii ya Ziwa. Lakini huko mwisho, Mheshimiwa Waziri, tuna miradi ambayo tunaitekeleza kwa maana kwenye mji wa serikali ambapo pia jengo la wizara yako sisi TBA tumefanya ubunifu na sasa hivi tunasimamia kama washauri elekezi, na jengo hilo limefikia 50% ya utekelezaji wake.
Kulikuwa na malalamiko mmechelewa kumaliza mradi. Mmeshali address hili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hiyo imeshakuwa addressed na kwa sasa kama unavyofahamu hakuna malalamiko hayo tena, na Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wamekuwa wakiweka majiwe ya msingi pamoja na kufungua miradi mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Viongozi wanaweza kuweka, lakini kumaliza ni issue.
Uhakika ni kwamba
Yaani unatakiwa unisaidie tu kwamba tumeliaddress kwa kufanya 1 2 3, lakini kuweka jiwe la msingi na viongozi sio solution.
changamoto hiyo imeshaweza kufanyiwa kazi. Kwanza tulipata vibali vya kuajiri wafanyakazi kwenye miradi husika
Kwa hiyo changamoto ilikuwa wafanya kazi, mmepata vibali vya kuajiri, mnaajiri.
kwa kiasi kubwa ilikuwa ni
Haya, mmesolve. Nyingine
sababu nyingine nzuri ambazo kwanza tuna wataalamu wa kutosha, kwa maana ya kwamba ukiwa ndani ya TBA tuna wataalamu wa fani zote, tuna wabunifu majengo, quantity surveyors kwa maana wakadiriaji majenzi, tuna wahandisi, lakini pia wahandisi wa fani zote, mitambo pamoja na tehama. Kwa hiyo ukija kufanya kazi na TBA unategemea utapata huduma zote Katika umbrella moja, kwa maana jengo moja la wakala wa majengo.
Hongereni sana. Kuna improvement anyway. Yeah, kubwa.
Kwa kumalizia, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Geita na mikoa jirani kuja kutembelea maonyesho haya na hasa katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania, kwa sababu ni banda zuri, bora na linaonyesha miradi kwa uhalisia wake. Tuna majengo mbalimbali kwa kutumia models. Kwa hiyo wakija wanaweza kuona namna gani ubunifu wa majengo mbalimbali ambao unafanywa kwa kiwango kikubwa na wazawa, lakini vile vile utapata nafasi ya kuona miradi ambayo inatekelezwa katika mkoa wao na mikoa mingine, na hasa ujenzi wa mji wa serikali Mtumba pale Dodoma.